Siku ya pili ya kikao kazi cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi za umma wamekutana jijini Arusha kwa ajili ya kuendelea na kikao kazi na kujadili changamoto na fursa za uwekezaji nje ya nchi. Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela amewatoa hofu wakuu wa taasisi na wenyeviti kuungana kwa pamoja kuoanisha mawazo ili kuweza kuchangia fursa za uwekezaji ndani na nje ya nchi.
Kama wasimamizi wa taasisi kuwa na malengo yanayofanana na kutafuta wadau wa kufanya nao maendeleo wenye malengo sawa. Lakini uongozi wa bodi una jukumu kubwa kuhakikisha kwamba unatekeleza malengo yaliyopitishiwa kuhusiana na management. Na hapo tukasema management inataka kuzingatia vigezo vya utawala bora na kuhakikisha kwamba taasisi inasimamiwa vizuri sana. Na baada ya kuongea nao kwa kina, wengi walikuwa na maswali ya kutosha, na swali moja ambalo limejitokeza ni kwamba benki imefanya vizuri sana katika sekta mbalimbali. Je, kilimo vipi? Tumewaelezea kwenye kilimo tumefanya vizuri, lakini kilimo ni sekta mtambuka. Tumesema kilimo huwezi kukiangalia kijumla, unaangalia kulingana na sekta inayotakiwa kufanya fedha.
Wakati huo huo, mkurugenzi mtendaji wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART Dr. Athmani Kihamia amesema amepokea fursa hiyo ya uwekezaji nje ya nchi na kama DART wanajipanga kwa ajili ya kuboresha huduma ikiwemo kuagiza mabasi na kuingia ubia na kampuni mbalimbali kwa ajili ya kuongeza ufanisi wenye tija.
Nchi kama serikali yetu inatengeneza miundombinu ya barabara, inatengeneza vituo na madipoti na karakana za kuhifadhia mabasi na gereji. Lakini wale wenzetu sasa ambao ni sekta binafsi, wao wanachokifanya ni kuleta mabasi, kuyafanyia matengenezo na kuyaendesha huku wakichajiwa fee ndogo kwa ajili ya zile barabara ambazo wanazitumia. Kwa hiyo na sisi tukizungumzia kutoka nje ya mipaka ya nchi ni kwamba tunafanya na wenzetu wa nchi mbalimbali duniani ambazo ndio makampuni ambayo yameomba tenda katika maeneo mengi. Kwa hiyo ni kama tunashirikiana sisi kutoka nje ya nchi kwa sababu shirika letu ndio kama vile kazi hizi zimeanza. Kwa hiyo huko mbele ya safari kimkakati, na sisi tutashiriki kujipanua nje ya nchi, hasa hizi nchi ambazo tunapakana nazo, ili angalau kuwapelekea zile huduma tuweze kutanua wigo na kupata faida na kuweza kujiendesha kwa faida na kutoa huduma kwa sekta zingine.
Ripoti kutoka Arusha, Veronica Mheta, Daily News Digital.